Asante ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Abraham Humphrey Urio, katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu waandishi wa habari, leo nimewaita hapa kutaka kuwajuza juu ya ziara ya kamati ya siasa ya mkoa wa Kilimanjaro. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro kimeandaa ziara ya kamati ya siasa ambayo itakuwa ikienda kwenye kila jimbo la mkoa wa Kilimanjaro. Hivyo nikaona basi ni vema tuwaita na kuwajuza, na ili wananchi pamoja na wanasisi mkoa wa Kilimanjaro wakapata kujua nini mazumuni ya ziara hiyo. Ndio maana nimekuja kwa mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, Comrade Jonathan Mabihya, kwa ajili ya kutufafanulia na kuwakata kiu ya watu wengi ambao wanataka kujua nini mazumuni ya ziara hii ya kimkakati zaidi na ya kikazi. Ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, Comrade Jonathan Mabihya, nimekuja tu mbele yako kuuliza jambo moja kuhusiana na ziara hii ya kamati ya siasa ya mkoa wa Kilimanjaro, muundo wake na hasa sasa hivi jinsi imekaa kimkakati zaidi, labda ni nini nia na dhumuni la ziara hiyo ya kamati ya siasa ya mkoa wa Kilimanjaro kwenye majimbo yote 9 ya kiuchaguzi?
Ndiyo, kama mlivyotambulishwa, naitwa Jonathan Mabihya, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro kupitia kamati yake ya siasa ya mkoa tumepanga kuanza ziara ya siku 9, ziara ambayo itatupelekea kufika kwenye kata 63 na majimbo yote 9 ya mkoa wa Kilimanjaro. Na watu watajiuliza kwa siku 9 tunafikaje? Kamati hii ya siasa imegawanyika makundi 6 ambayo yatakwenda kwenye kata hizo kwa ajili ya vikao vya ndani na hatimaye pia tutakuwa na mkutano wa hadhara. Ziara hii inategemea kuanza kesho siku ya Jumatano tarehe 4 ya mwezi wa 10 na tutaanza na jimbo la Siha. Lakini katika hayo yote tarehe 5 tutaelekea Rombo, tarehe 6 tutakuwa Mwanga, tarehe 11 tutakuwa Moshi vijijini, tarehe 12 tutakuwa Vunjo, tarehe 13 tutakwenda Moshi mjini, tarehe 16 tutakuwa Hai, tarehe 17 tutakuwa Same Mashariki na tutahitimisha tarehe 18 kwa kwenda Same Magharibi. Lakini ziara hii ambayo itaongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, tutakwenda kufanya vikao vya ndani na mikutano ya hadhara katika maeneo yote haya tuliyoyataja. Tunakwenda kuzungumza na wananchi juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyotekelezwa katika kipindi hiki tangu mwaka 2020 mpaka sasa. Tunakwenda kukumbushana na wananchi juu ya mambo muhimu makubwa mazuri katika sekta ya afya, elimu, maji, miundombinu ya barabara na mingine mingi ambayo imetekelezwa na rais wetu mpendwa, mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunakwenda kwa kazi kubwa ya kuimarisha chama, ya kukumbushana wajibu wa wanachama na wananchi kwa ujumla.